Na tukisonga mbele ni kwa mkewe gavana wa kaunti ya Busia Bi Agatha Otuoma amewataka wanawake katika kaunti hiyo kujitokeza wazi kuzungumzia changamoto wanazokumbana nazo katika jamii ili kuweza kupata usaidizi. Ametoa wito huu akiwa kijijini Hareka, eneo bunge la Butula, alipotoa msaada wa ujenzi wa nyumba kwa Bi Lilian Oduori ambaye aliangaziwa na runinga ya West TV majuma mawili yaliyopita baada ya mwanawe Haron Ouma kupita mtihani wa KCPE akigeukia kuchoma makaa ili kutafuta fedha za kujiunga na shule ya upili.
Mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu na hujui ni wakati upi itakapowadia. Kwa sasa anayeweza kusadiki ukweli wa msemo huu ni Bi Lilian Oduori atokaye katika kijiji cha Hareka, wadi ya Marachi Kaskazini, eneo bunge la Butula, kaunti hii ya Busia. Wiki mbili zilizopita, West TV iliangazia mwanawe Haron Ouma aliyepata alama 380 katika mtihani wa KCPE wa mwaka jana na kupata barua ya mwaliko kutoka shule ya kitaifa ya Maseno, ila kwa kukosa uwezo akaanza kuchoma makaa akiwa na lengo la kutafuta fedha za kumwezesha kujiunga na shule hiyo.
Nyumbani nakaa tu nikifanya vibarua na kuchoma makaa ili nipate tu pesa ya kununua chakula. Ndoto yangu ni kuwa daktari, niweze kutoa familia yangu kwa hali ya uchochole na nisaidie ni wananchi wenzangu maskini ambao hawajiwezi.
Na baada ya kupata wahisani na Haron kujiunga na shule ya kitaifa ya wavulana ya Butula juma lililopita, hii leo mkewe gavana wa kaunti ya Busia Bi Agatha Otuoma akawa manufaa zaidi kwa Bi Lilian na familia yake kwa ujumla.
Huyu kama huyu mama wanamkumbuka sana, mtoto wake alipita, hata amekuwa kwa media, akaitwa Maseno Boys, lakini pesa ikamshinda, lakini tulimchangia tukamweka hapa Butula, ako Butula. Sasa mama naye kumbe watoto walikuwa wanasoma wakilala nje, hawana nyumba, hawana chochote. Nikasema sasa tutafanya nini? Mzee ako busy. Sasa mimi kama mama wa boma, wacha tutoke. Nikaita wenzangu, tukanunua mabati, tukanunua hii mti, tukasema hatutakaa siku 2 ama 3, lazima tujenge nyumba.
Akiwa na watoto wadogo, Lilian amelazimika kuishi katika nyumba hii na watoto wake, na anasema ujenzi wa nyumba hii mpya utakuwa wa manufaa makubwa kwake.
Imenisaidia, nilikuwa natamani nyumba kwa muda mrefu, lakini sikuwa napata. Nawashukuru sana, kuwe tu na hiyo roho.
Hatutaki mama yoyote alale nje angaike. Kila mtu kama akona kidogo, unaona wamama wamejitolea hapa kuanzia saa 12. Wameenda maji na vijana wa hapa wamekanyaga hii udongo, tumeingia hapa tumetengeneza nyumba. Mwenzetu ako tayari kufanya nini? Kulala ndani, kwa sababu hatutaki alale nje. Hiyo ndio tunasema maendeleo yetu sasa kama wamama. Unajua mama ndio boma. Kama hauna mama wewe hauna boma.
Miaka 4 iliyopita mmewe Lilian alitoweka na kufikia sasa hajulikani aliko. Kwa muda huo wote ameishi na mama mkwe kijijini humu akiwa na jukumu la kumtunza na kwa wakati huo pia akiwashughulikia watoto wake.
Ne mundu waye sikhulolanga da, wakhamulosilia aumao lano nga mukhonyelesie khubasa orio muno abula inzala ninumanga zaidi. Lakini mwakhorere bilayi khubera mwana uno ni tsimoni tsiange niwaninda.
Naomba kila mama wa Busia County, kama anapitia hii vile huyu alikuwa anapitia, asijifiche, atoke tu ambie wamama, tutamsaidia, tuko tayari, kwa sababu wakati huu Otuoma anataka maendeleo, hatutaki wamama wabaki nyuma.
Mkiona mama mwenzenyu anateseka, tafadhali msifunge macho, tuamke tufanye kazi pamoja, jinsi bibi ya gavana amesema, tuweze kusaidia wenzetu, tufanye kazi tupate kuinuka.
Nikiripoti nikiwa kijijini Hareka katika wadi ya Marachi ya Kaskazini, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.